Nianze kwa kusema kwamba tarehe 8 mwezi Juni tulitoa taarifa ya ufafanuzi kwa umma kuhusu taarifa iliyokuwa inasambaa ya video clip kupitia mitandao ya kijamii na hasa mtandao maarufu ambao unaitwa WhatsApp kuhusu mchele ambao wanadai kwamba umetokana na plastic, ambao taarifa zinasema kwamba kuna mchele wa plastic ambao kwenye soko na ambao unaweza kuwa na athari kwa watumiaji. Tulisema kwamba na wamekuwa wamehusisha na mchele ambao unaitwa Sunrise ambayo ni brand mojawapo ya mchele wa basmati. Tutoa ufafanuzi kwamba TFDA imesajili mchele wa basmati, lakini sio huo wa brand ya Sunrise ambao taarifa zake zilikuwa zimesambaa, kwamba hatutambui na kwamba taarifa ile sisi tulivyoipokea tukaanza kufanya ukaguzi wa ufuatiliaji na kiuchunguzi, na kazi hiyo ya ukaguzi na ufuatiliaji imeendelea, na taarifa zingine tukaendelea na bado zikaendelea kuzunguka, na tukaendelea kuwaagiza wakaguzi wetu kupitia ofisi za kanda za TFDA. Kama mnavyofahamu, tunazo ofisi 7 za kanda katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu kwa ajili ya kufanya ukaguzi na udhibiti katika maeneo yale, kwamba waendelee wanapofanya ukaguzi basi waelekeze nguvu katika kufanya ukaguzi na kutafuta vyanzo vya taarifa hiyo kuhusu mchele ambao unasema kwamba ni wa plastiki. Na hadi kufikia taarifa nilizozipokea leo asubuhi, kwa kweli hakuna mahali popote ambapo tumethibitisha tumepata taarifa za uhakika kwamba huo mchele upo kwenye soko letu. Ziko taarifa ambazo zimetufikia zikituonyesha kwamba mlipata taarifa kwa mwingine anasema maeneo ya Kariakoo, mwingine anatuambia Tegeta, ziko taarifa ambazo zilituambia sehemu moja kule Moshi. Kote tumefuatilia, hatujapata uthibitisho kwamba kuna mchele wa plastiki katika soko letu. Ukiacha kwamba taarifa hizi zinazotumwa kwenye mitandao ambayo kwa kweli inaonyesha mikono ya watu, mtu anafinyanga anatuonyesha mkono. Si tungeomba sana, na nilitoa wito wiki jana niliongea na baadhi ya vyombo vya habari kwamba kama kuna mwananchi ana taarifa basi tunaomba ajitokeze atupatie taarifa, kwa sababu swala la afya za watu kwa kweli sio swala la kuchezea, ni swala nyeti na sisi tunalichukulia very seriously, na tungeomba sana kama kuna mwananchi ambaye ana taarifa za uhakika, maana taarifa zote zinaonyesha sahani ya mchele huo na mikono ikifinyanga, lakini tungependa kuona uso wa mtu ambaye anakula chakula hicho. Atupe taarifa tuweze kubaini chanzo, tumuulize amenunua kutoka wapi, na kwa kutumia mtandao wetu wa ukaguzi sisi tutaweza kubaini kwamba chanzo chake ni wapi. Lakini nitoe pia wito kwamba ni vizuri kuepuka kuwapa taharuki wananchi kwa jambo ambalo halijathibitishwa. Tupeni nafasi tufanye kazi yetu ya kitaalamu. Sisi tuna mashine za kisasa hapa, tuna maabara za kisasa ambazo zinaweza zikabaini mchele ambao unafaa kwa matumizi ya binadamu na ambao haufai. Na mnafahamu tumekuwa tukichukua hatua kupitia kaguzi zetu pale ambapo tumebaini kwamba bidhaa fulani imeingia nchini kinyume cha sheria na kuziteketeza, na tutaendelea kufanya hivyo. Lakini ombi letu ni kwamba taarifa ambazo zinakwenda kwa umma ni vyema zikatolewa baada ya kufanyiwa uchambuzi na wataalamu wetu kupitia maabara, lakini pia baada ya wakaguzi kujiridhisha, badala ya kusambaza taarifa ambazo hazijathibitishwa kwa sababu zinatisha watu, lakini ukikwenda ndani zaidi hupati ukweli. Na sisi tumejipanga vizuri, hatufanyi kazi pekee yetu, tunafanya na vyombo vyote vya serikali, jeshi la polisi, mamlaka zote za serikali za mitaa katika nchi hii. Kila mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ana wataalamu wa chakula na dawa chini yake ambao wanafanya kazi kwa niaba ya TFDA katika soko, lakini pia na mipakani. Na kama kuna taarifa basi kule kule tulipo kwenye serikali za mitaa, serikali za kijiji, vituo vya afya, zahanati, kituo cha polisi kilicho karibu. Na leo tumezindua namba yetu toll free number. Tunaomba wananchi watupe taarifa tuweze kuchukua hatua. Tuwe wajasiri, tusionyeshe mikono peke yake, kwa sababu kwa kweli tutakuwa hatujawasaidia watu. Unalalamika kwamba kuna chakula ambacho unahisi kwamba si bora, lakini namna ambavyo ujumbe unatufikia kwa kweli haujatusaidia bado. Tunaomba sana wananchi watupe taarifa. Sisi tumejipanga na tutawafikia hao. Lakini tukubaliane kwamba kama taarifa inatolewa nyumbani kwa mtu au yuko jikoni kwake, namna ya kufikia pale alipo kwa kweli inaweza kuwa ngumu. Lakini kama akajitokeza kwamba tuna taarifa sehemu fulani, na tumefanya hivyo mara nyingi tu. Sisi tunafanya kazi na watu wa taarifa wengi tu.
Kwa tunaomba wananchi wawe wajasiri, watupe taarifa, mtaona matokeo yake. Sisi mchele tunaofahamu kitaalamu ni mchele ambao umetokana na zao la mpunga, umelimwa mashambani, umevunwa na ndio tunaotumia. Kwa hiyo hatujawahi kuona sisi mchele, chakula kinachoitwa mchele kilichotokana na plastic. Mimi nafikiri taarifa hizi hata mkienda kwenye mitandao mtakuta kule India waliwahi kuikanusha, huko Nigeria, huko na nchi zingine. Kwa hiyo hizi taarifa wakati mwingine zinasambaa tu na watu, kwa sababu tuna mitandao siku hizi, basi watu wanachukua tu taarifa wanaisambaza. Na sisi tunasema kitaalamu hatujawahi kufahamu mchele. Mchele tunaofahamu sisi unatokana na mpunga ambao umelimwa mashambani, sio plastic. Kazi za TFDA ziko tatu. Moja kabisa ya kisayansi inaitwa tathmini na usajili wa bidhaa. Ya pili uchunguzi wa kimaabara, na ya tatu ni ukaguzi. Ukaguzi mipakani na ukaguzi katika soko. Na mmeshuhudia kwamba tukikamata bidhaa mipakani, tukikamata bidhaa kwenye soko ambazo zimeingizwa kwa magendo kinyume cha sheria. Kwa hiyo hawa ni wahalifu tu, kama ambavyo unajua kwamba unaweza kuwa una nyumba yako umeijenga, umeweka mafensi, umeweka madirisha yote na kila kitu, lakini bado jambazi akaingia akavunja mlango, sio? Kwa watu wachukulie watu wanaoingiza bidhaa ambazo hazikidhi sheria kama majambazi tu wanavyofanya. Kwa hao watu ni watu ambao ni wahalifu, wameingiza mipaka mingi ambayo si rasmi ipo, na ndio maana tunafanya operations za pamoja kwa kushirikiana na jeshi la polisi na TRA kule mipakani. Lakini bado mhalifu anaweza akapenyeza akaingia, na ndio maana sisi kote tupo mipakani na kwenye soko. Ukipenya kule mpakani basi ukaingiza kupitia msituni, wale ambao wamefika mipakani, kwa mfano pale Tunduma tumeambiwa kuna mpaka wa zaidi ya kilomita 150. Mpaka rasmi upo, lakini kwingine ni nchi tu, au huku baharini au kwenye maziwa kule. Kwa hiyo ndio maana tunafanya kazi kwa kushirikiana na jeshi la polisi na mamlaka ya mapato kwa wale ambao wanaingiza kwa magendo, lakini akipenya basi tunamfuatilia kwenye soko. Kwa hiyo kazi ya udhibiti inakwenda katika nyanja hizo zote tatu, na kama mnavyofahamu tumeendelea kuchukua hatua pale tulipobaini walioingiza kinyume cha sheria na kuteketeza kwa gharama zao. Na siku hizi wengine wanaingiza kupitia matenka. Tumekamata juzi anafikiri kama mara tatu sasa, tenka la mafuta kubwa lililokuwa limepeleka mafuta nchi jirani, wakati narudi mle ndani ya matenka ya diesel yale wameingiza vipodozi mle ndani. Nani anatarajia kwamba vipodozi vinasafirishwa kwa kutumia matenka? Tumewabaini, tumewakamata. Wiki tatu zilizopita tumekamata pia shehena ya vifaa tiba ndani ya tenka la mafuta. Kwa hiyo mnaweza mkakubaliana mimi kwamba watu hawatumii utaratibu wa kawaida mliozoea, wanaficha. Kwa hiyo ndio maana tunasema wananchi pia wana mchango. Yule dereva aliyekuwa anapakia vipodozi ndani ya tenka hakujua kwamba anabeba sio mafuta, anabeba vipodozi. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba lazima tushirikiane na ninyi wanahabari pia mna sehemu yenu katika hilo.